Inasema hivi, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
Twende. Ehe. Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
Alafu kichwa cha mwanamke ni nani?
ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu,
Alafu kwa hivyo tunaanza, kichwa cha Kristo ni nani?
Ni Mungu,
Kwa hivyo Mungu anamwambia Yesu, naye Yesu anaambia mwanaume.
mwanamume. Naam, kabisa.
Sawa eh? Yesu niko hivi.
Naam,
Mungu anamwambia Kristo, Kristo anaambia kanisa. Kwa hiyo Kristo anapoambia kanisa, kanisa anakuwa mke wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Iko hivyo. Ndio naona Yesu anakuja kufanya harusi na mke wake, si ndio?
Naam,
Anataka binti, anataka bikira safi ambaye atakuja kuoa.
naam,
Kwa hivyo kanisa ni mke wa nani?
Wa Yesu.
Ni mke wa Yesu.
Naam,
Kwa hivyo kanisa linafananishwa na mwanamke.
na mwanamke
Kwa hivyo kanisa linafaa kumtii nani?
Kumtii Kristo.
Sasa si useme basi kanisa likuwe sawa na Kristo.
Hapana, hapana,
Itawezekana? Sasa nani atakuwa mkubwa kuliko mwingine?
hakuna.
Kanisa haliwezi kuwa kubwa kuliko Yesu, maana kanisa ni nani?
Ni Kristo,
Kwa hivyo mwanamke hafai kuwa mkubwa kuliko nani?
mwanamume
Kwa sababu mwanamke anaolewa na nani?
Na Kristo, na mwanamume
Na mwanaume. Iko hivyo. Ndoa vile ambavyo hiki hivyo ipo, ndivyo ilivyo ndoa kati ya kanisa na Kristo.
Na Kristo.
Unaona Kristo na kanisa wana agano, mwanaume na mwanamke wana agano. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa Mungu anasema ili tujue kuna mwanaume nyumba, tukija tunapata mwanaume na suruali na mwanamke tunampata na nini?
Na suruali.
Nisaidie kitabu kinaitwa Nahumu 3:5. Wanawake wote wanatakikana wavae marida. Unajua hata hapa, si hapa ni soko?
Naam, naam,
Si hapa ni soko? Si lazima kuwe na choo?
kabisa.
Wanaume wanaendaga choo moja na wanawake hapa kwa soko?
Hapana.
Utajuaje hii choo ni ya mwanaume? Wanachora kamutu kako na tro, hiyo ingine ya wanawake wanavaa kamutu kako na ska.
Na trouser na skati.
Kwa hivyo hata choo ya municipal inaelewa kuliko watu.
Kabisa.
Sasa wale wanawake mnavaaga trouser, msiingiage hiyo choo ya wanawake, maana imechorwa mali ili tujue mko na kichwa gumu kabisa.
Marida.
Ingiageni hii ingine.
Itakuwa kesi.
Takuwa kesi.
Iko hivi ile kitu ambaye mimi hata message yangu iko hapa, usije ukafikiri iko hapo kwa wewe mwanamke. Message yangu iko hapa. Hapa tumeona wanawake ni wawili, huyu ni kahaba. Kwa hivyo kahaba ana mavazi yake, kahaba ana sifa zake, mwanamke mwema ana sifa zake na ana mambo yake. Sasa huyu ni nani sasa? Huyu mwanamke huyu amefanya dunia yote ielewe, dunia yote ielewe. Hebu anzia 17:1 Ufunuo wa Yohana. Tuachane na wanawake kwanza, wasije wakakimbia mapema.
Inasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, wafalme wa nchi wamezini naye, wafalme wa nchi wamezini naye,
Aha. Twende. Aha. Nini? Maliza. Abaye abaye, kumbe wafalme wa nchi zote mpaka waziri ni nani?
Na yule mwanamke.
Kwa hivyo hapa Kenya tuna rais, ndio, mpaka azini naye ndio atawale.
Kabisa. Naam,
Hawezi kutawala bila kuzini naye, hawezekani. Akikataa kuzini naye anapinduliwa ama anauawa. Asipokataa kuzini naye, kama yule Magufuli alikataa kuzini naye. Sasa tunaongelea mambo ya kiroho, usifikiri tunaongelea mambo ya kimwili. Sasa huyu mwanamke ni nani anayezini na wafalme wa kila nchi? Huyu amewalewesha watu wote duniani, ni walevi. Msomaji, tunaanza.
naam, naam, Kabisa.
Si tumeambiwa hii ni mifano? Si mwanamke anawakilisha kanisa?
Naam, ni kanisa
Kwa hivyo hii ni kanisa linabebwa na mnyama.
Na mnyama.
Sasa mnyama naye ni nani? Kwa sababu mwanamke ni kanisa. Kwa hivyo kanisa ziko ngapi?
Ziko mbili.
Kanisa ziko ngapi?
Ziko mbili.
Hizi zingine zimejaa Kisii, ni watoto wa Ni watoto.
Wa huyo.
Unaona huyu hawezi kuja kuweka crusade hapa, anaacha watoto wakahubiri, anakaa nyumba, maana yeye ni mama.
Wakahubiri nyumbani,
Anaacha Kanyari aende, Ng'ang'a aende, Uoli aende.
Anakaa nyumbani.
Anakaa nyumbani.
Yeye anakaa nyumbani, yeye ni mama, yeye ni mama. Hao wengine ni watoto.
Wamletee ripoti.
Si imesema mama wa makaa?
Wamletee ripoti. Mama kahaba ako na watoto, yeye ni mama anakaa nyumbani.
Kwa hivyo ako na watoto. Yeye ni anakaa nyumbani, lakini ako tajiri, anawapea kidogo kidogo. Sasa sikia, mnyama ni nani? Maana mwanamke ni kanisa, hiyo haina mjadala. Na kama kuna mtu anapiga hiyo akae kwa kiti hapa aseme nimedanganya. Mwanamke katika unabii, church, kanisa. Na kanisa si nyumba kama ile imejengwa hivyo. Tuongelee kanisa kama nyumba, ondoa hiyo kwa akili, huo ni uongo uliwekwa. Kanisa halijengwi na matofali, kanisa ni kusanyiko la watu. Sasa kuna kusanyiko la watu liko hapa, yaani inaitwa mfumo, mfumo wa uongo, mfumo wa ukweli, kusanyiko la ukweli, kusanyiko la uongo. Msemaji, sasa kwa sababu Mungu ametumia wanyama, ametumia huyu ni mnyama, si ndio?
Naam. Naam.
Hapa kuna wanyama wangapi?
Wanne.
1 2 3 4. Hii ni Danieli 7. Mimi nasoma Danieli 7:1.
Inasema hivi.
Sasa nikuonyeshe mnyama vile utaelewa haraka.
Inasema
Uache kwenda tu kanisa kuiba. Unaruka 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 unaruka, shangwe haleluya, shangwe haleluya.
haleluya
Bariki, bariki. Inua, inua. Sasa nasidua ni gani? Sasa unawezekana ukafanya hiyo na mwisho ukapotea, sababu kanisani ulienda, lakini huko huko ndio ulienda kupotezwa. Hata na hawa watu wanakunywa ati gamu. Wako wapi wale watu wa gamu? Hawajafika. Hata na hawa watu wa kunywa gamu hawa. Hawa watu wa kunywa gamu utawapata mbinguni ushangae hawa. Hawa hizo gamu zao wanafuta hapa. Yule ana uwezo wa kuwatoa kwa hizo gamu ni Mungu tu, na hawafichi, wanazifuta hapa ukiona. Hawafichi. Hiyo ni, na watashida hapa naye wakisikiliza Injili. Wamekaa hapa hawatoki.
kabisa.
Wanafikiri hata Mungu atawafanya wapotee.
Hapana
Ndio Yesu akawaambia watu, watoza ushuru na makahaba watatangulia kwenda mbinguni mbele yenu.
kabisa.
Hao waliambiwa mbele yenu ni watu wa dini, lakini watoza ushuru na makahaba walisikia Injili wakaamini.
Wa dini wakaamini.
Lakini watu wa dini unafikiri wanaweza amini?
Hapana
Sasa anza kuhubiria watu wa dini ndio ujue kwa nini Yohana alikatwa kichwa. Ndio utajua Injili kwa nini inaitwa upanga. Kama unataka kujinyoga, wacha usijinyoge. Wacha nikuonyeshe njia mzuri ya kukufa. Njia mzuri ya kukufa ni hii. Kuna tusipika tunauzwa huku kwa duka, tusipika tudogo tu. Fanya hivi, ende utafute hiyo kazimika, uende nako karibu na mpaka ya Kenya na Somali, hapo kwa mpaka hapo. Si unataka kukufa?
kabisa.
Ukifika hapo, hiyo kasipika kako useme tu Yesu ni mwana wa Mungu hapo. Ukirudi ukiwa hai uniulize. Nimekupa njia rahisi tu. Ndio utajua Injili inafanya mtu awa Hapa Kisii hakuna mtu anapinga Yesu ni mwana wa Mungu.
Auawe.
Ende Somali mweke mkutano kama huu. Yesu ni mwana wa Mungu. Utasikia bomu. Na hawa wamewapiga hiyo bomu. Wanaamini wanaenda mbinguni, wameua makafiri. Hivyo ndivyo ilivyo, sina muda wa kuwasomea. Sasa ninawaambia kama kuna mahali kuna ugumu wa kuhubiri, kama ni hao watu wanavuta bangi hawa, hata wale makahaba wako hapa Kisii, hata ndio wametuzuia twende mbinguni, si hao. Kama ni hao, tungekuwa tumeenda mbinguni mapema mapema na dunia ikatulia. Tungeenda zamani, hao hawajatuzuia. Si uende hapo, wanauza hapo hapo, hata hawauziagi hapa barabara, wanauza na hapo chini chini, wanauza hapo hao makahaba. Enda umuulize hii kazi unafanya ni halali? Atakwambia ni baya kabisa, lakini atasema maneno yake. Kwa hivyo ashakubali ni makosa anafanya. Sasa fanya hivi, msomaji, chukua kiti cha simu, uko naye?
Naam kabisa.
Hebu nipe ukurasa wa
100.
31. 31. Sasa nikuonyeshe ingine utafanya upigwe makofi. Na wale makahaba hata kama saa hii tukienda pale makahaba tuseme makahaba wanauza pale, tuseme ukahaba ni baya, wacheni ukahaba, kujeni kwa Yesu. Hutaona wana hasira hata waanze kutuchukulia mali watupige. Kuna siku hata hapa hawa watu nimekwambia hapa wanavuta damu hawa.
Unaweza kuambia wacheni gamu hiyo, kujeni kwa Yesu, wacheni gamu. Huwezi kuona wakitudhuru, lakini waambie watu wa dini hii ni makosa, ndio utajua kitakachokupata. Soma usikie, eh?
Inasema hivi, tunampenda sana Maria
Uh-huh. Sasa sikia uongo wa kanisa, eh? Uende ukawaambie hao ni uongo, nitahakikisha ni uongo, umeshajua ni uongo, siwawekelei.
na
Wanasema tunampenda sana Maria
kwa sababu ni mama yake Yesu
kwa sababu ni mama yake Yesu.
na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Maliza
Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kuna kukumbusha umwombe kila utakapokwenda kulala na uamkapo.
karibu. Ehe. Umuombe nani?
Maria uamkapo, unapolala, Maria atakuwa pamoja nawe na kukulinda, atakuombea kwa Yesu
Kila uamka na kila unapora umuombe nani? Alafu wanasema Maria atakuwa pamoja nawe na akuombee kwa ye.
na kukulinda kwa Yesu.
Sasa maneno kama hayo kwa Biblia hakuna mahali Maria anakulinda. Maria ni maiti amekufa. Sasa Biblia inasema tuna mwombezi mmoja tu aliyekufa na akafufuka, akaenda mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Yeye ndiye anayetuombea peke yake. Lakini hawa wanasema Maria anatuombea. Huo ni uongo. Enda ukawaambie Katoliki huo ni uongo. Kama hawatakupinga uniulize. Enda tu kwa kanisa uanze kama unataka kupinga hiyo. Kwa hivyo kuhubiria watu wa dini ni gumu kuliko kuhubiria walevi hawa wa kawaida. Watu wanafikiria ati mtu ati kwa sababu umemwona akienda pale akizini, ati unaona huyu amefanya dhambi kubwa sana. Wewe umewahi kuona watu saa hii, si watu waelewane hapa na bibi ya wenyewe, waelewane, waende pale kwa ruji. Wakienda utapata ya kwamba mmoja anaingia ndio mwingine afuata, hawaendagi pamoja. Na wakitoka mwingine atakulia na mwingine anafuata.
Anafuata
Na wakifika huko, si unajua unapata kuna Biblia hapo kwa nini? Hapo kwa meza, si kuna Biblia kwa kila ruji. Wakifika hapo wanajaribu kuweka hiyo Biblia wafiche hata chini ya kitanda, hawataki kuiona. Kwa sababu kile wameenda kufanya wanahukumiwa na dhamiri.
na dhamiri
Wanahukumiwa na dhamiri. Wanajua ni makosa.
ni makosa, naam,
Sawa eh? Sasa makosa yao ni makosa yenye wanajua. Sasa inawezekana mtu akatoka hapo akajutia akaenda si atasamehewa kwa sababu alijua anafanya nini.
akatubu kabisa, anafanya makosa,
Lakini hii ya Katoliki hii ya kusema Mariamu mama wa Mungu tuombee, waliomba makosa lini? Waliomba msamaha lini?
hakuna, hapana,
Wanaweza omba kwa sababu wanafikiri wanasema kwe, lakini ni uongo ambao wanadhani ni ukweli.
anasema kweli, ni uongo, ni ukweli,
Wamebadilisha uongo wakaita kwe.
akaita kweli.
Sasa kati ya mtu ambaye alienda na bibi ya wenyewe jana alafu akatubu na hawa, nani afadhali?
Mwenye alitubu
Si ndio? Yesu akasema watoza ushuru na makaa watatangulia kwe kuliko watu wa dini.
na makahaba kuingia kwenye ufalme wa Mungu wa dini
Hiyo ndio sababu tunaona kuna watu ambao walimuona Yesu kwa macho wakasikia akihubiri, lakini mbinguni hawata Kwa nini walisemaje?
hawataenda
Tunaogopa sinagogi, tunaogopa kutenda huko na sinagogi.
na sinagogi,
Kwa hivyo hata watu hapa Kisii unafikiri hata wanapenda Yesu kuliko dhehebu zao?
hapana.
Afadhali hata umuingilie Yesu mwenyewe, lakini usiingilie kanisa yao.
Kanisa yao
Kanisa yao inamweka machuku, anatoa mishipa ya shingo kwa sababu kanisa yake imetaa.
limetajwa
Lakini Yesu anaambiwa kila siku, si mwana wa nani?
si mwana Mungu,
Inawaumia, inawauma, lakini kanisa yao ikitajwa.
hapana, wanaumia,
Sasa kati ya Yesu na kanisa yao unaona wanapenda nini?
wanapenda kanisa.
Haya, sikia. Hawa wanyama wanne hawa ndio watafanya tujue huyu ni nani. Hawa Danieli 7 anzia 1.
Inasema hivi, katika mwaka wa kwanza Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono kichwa chake kitandani mwake.
Inasemaje? Nani? Maliza.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akasemaje?
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Nini? Ndipo wakatoka.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Subiri, maana hiyo iko na mtu ambaye atakayeifundisha. Mimi naitumia kama Bible study. Sasa Danieli aliona wanyama wangapi?
wanne
Ukitaka kuwasoma wote, sio mtu atasoma kwa wakati wake.
kabisa.
Hiyo Danieli 7 yote atawaona ni simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha.
Naam, naam,
Lakini kile kimetuleta hapa sisi ni kujua mnyama anawakilisha nini.
naam, naam,
Kwa maana hawa si wanyama, Mungu ametumia kama mfano.
Mifano inasema hivi: wanyama hawa wakubwa wale wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Haya, nisomee 17. Ni nani? Kumbe hawa wanawakilisha wafalme wangapi?
Wafalme wanne,
Kwa hivyo tangu Danieli akuwe hai mpaka dunia iishe, watatawala wafalme wangapi?
wanne,
Watatawala wafalme wanne. Kwa hivyo huyu ni ufalme wangapi?
wanne,
Ufalme wa nne. Na Yohana anaongelea kitabu cha mwisho cha Biblia. Kwa hivyo Yohana anaongelea ufalme wangapi?
wanne, wanne, wanne.
Ufalme wangapi? Kwa hivyo huu ni ufalme wangapi? Kwa hivyo ufalme wa nne unabeba nini?
Mwanamke.
Kuna Biblia ya Kiafrika?
Hatuna hiyo.
Hamna, si ndio?
Naam.
Haya. Sasa kama tungekuwa na hiyo Biblia ingetuambia bila maneno huyu ni nani, lakini kwa sababu haijapatikana hiyo Biblia, sasa wacha niwaambie sasa kujua huyu ni nani. Huyu anaitwa Babeli. Nebukadneza alitawala gani? Babeli. Huyu anaitwa Medo Persia, alitawala Dario na akina Koreshi. Huyu naye anaitwa Wayunani, Greece, alitawala mtu anaitwa Alexander Mkuu. Huyu naye anaitwa Roman Empire, walitawala watu wanaitwa Makaisari. Sasa lakini anaonekana hapa ako na pembe 10, lakini pembe zake 10 inatokea pembe dogo inang'oa pembe tatu, zinabaki 7. Kwa hivyo mnyama huyu alikuwa na pembe 10, alafu pembe dogo ikang'oa pembe dogo ikang'oa pembe tatu, zikabaki 7. Hizo pembe 7 ndizo zinaitwa saa hii G7 ama Europe, Ulaya. Kwa hivyo mnyama huyu anaitwa Roman Empire, ambaye huyu Roman Empire anatawala sheria inaitwa Rome Statute, wanaitwa Ulaya. Hii ni huyu Yohana anaongelea Ulaya, Europe. Kwa hivyo Roma ikiwa na sheria ya Rome Statute, ndio hii serikali inayotukana Mungu leo, inayomtukana Mungu leo, na ina kanisa yake. Kwa hivyo kama hii ni Roma, kanisa lake litaitwaje?
Roman
Kanisa ya Roma. Kwa hivyo hii ni kanisa ya Roma.
Ya Roma.
Kwa hivyo shetani ana system. Shetani anatumia serikali hizi, unaona. Kwa sasa hivi shetani akitaka kufika Kisii, haji hapa Kisii direct. Shetani anataka ulimwengu wote, si Kisii peke yake. Sasa shetani atapataje ulimwengu wote? Shetani anapata ulimwengu wote wakati anatumia system yenye inatawala dunia mzima. Swali, mmewahi kumjua rais wa dunia? Mimi siongelei Ruto. Ruto ako na mwenye anamtawala kama hujui. Unaona hata ile vitu Ruto anafanya, hata hiyo kitu mlikuwa mnaandamania hapa, haikuwa ya Ruto. Ni nyinyi tu mnamuandamania. Kabla ya kuja kwa muandamane, mseme oh, sijui haikukuwa yake. Alitoa huko, alienda. Ni ya huko, alienda huko. Na wakamwambia wataleta shida, lakini si sana. Hawakufikiri mtaleta shida nyingi. Lakini walijua mtaleta, lakini si sana. Sasa akapata majenzi wengine wa Kenya balaa, wakaleta nyingi. Wewe unafikiri ati haya mambo unaona ati ni mambo tu unaona tu? Ni mambo ambayo nakwambia ni siku za mwisho, lakini siko hapo, huko nitaongelea, maana majenzi wako hapa na pengine leo ndio walikuwa wameweka mawe kwa mfuko wanaweza nulishia. Poleni, poleni, poleni. Baadaye kidogo. Sasa iko hivi. Hii inaitwa serikali ya Kirumi, na Paulo anapoielezea anasema ndani yake kuna mtu wa kuasi, ana sifa hizi. Wathesalonike wa pili 2:3 anatokea hapa. Sasa hapa ndani hapa, hii ni system inayotawala hivi kiserikali na kidini pamoja. Kwa hivyo yule mtu anatawala dunia, rais wa dunia mzima, mpaka atawale dini zote na atawale serikali zote kwa ujumla, na ni mtu mmoja hivi. Nitakuonyesha ni nani huyo mtu. Ndiye anaitwa spokesman of the devil duniani. Hizi zingine mnaita Illuminati, hizi zingine mnaita devil worshipper, zinaripoti kwake, ni sehemu tu ya kazi ya shetani. Lakini office of the devil inapatikana hapa katika hizi pembe. Kapembe kadogo kalitokea. Hizi pembe ni nchi saba Nguvu duniani, lakini kale kadogo ni kaichi kadogo ka Ulaya kanaitwa Vatican City. Vatican City, hapo ndipo panakaa chairman of the devil duniani, anasika wote atawale. Allahu akbar, Allahu akbar, washaenda. Usifikiri wanasema Allahu akbar wakiwa kwa Mungu. Ibada hiyo iko, Mungu hayuko ndani, maana washabebwa na hiyo system. Soma tusikie.
Inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Twende. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote.
maana haiji isipokuja kwanza ule ugengefu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Maliza. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, Hey!
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ili ajiinue nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu,
Kwa hivyo huyo mtu wa kuasi ana sifa hapa, anaitwa jina la nani? Anajiinua nafsi yake juu ya kile kiitwacho.
kiitwacho Mungu,
Kwa hivyo jina ambayo Mungu anaitwa yule anayetawala dunia ya leo mpaka aitwe jina la nani?
La Mungu
Kwa hivyo hawezi kuitwa mtu wa kawaida anaitwa Mungu wa dunia, Mungu wa dunia.
kabisa, na Wa dunia
Ya Isaya anamuita mzee mwenye kuheshimiwa. Akifika Kenya anaheshimiwa, anaheshimiwa kiserikali na kidini, na kidini, kwa sababu ni rais wa serikali zote na ni rais wa dini zote, Dini zote.
kabisa, Na kidini, dini zote.
Anaitwa jina gani? 17:11 Yohana Injili.
Inasema hivi, Wala mimi simo tena ulimwenguni, Lakini hao wamo ulimwenguni, Nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Safi. Nami. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda kwa Baba Mtakatifu, Lakini ukienda Ulaya kwa nchi ile inaitwa Vatican kuna Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu.
Unataka kuniambia Yesu alikuwa anaenda Vatican?
Hapana, Mbinguni, Kwa Baba Mtakatifu
Yesu alikuwa anaenda wapi? Kwa nani? Lakini kuna Baba Mtakatifu wa Vatican, ndio.
wa duniani, Naam, naam.
Sasa huyo Baba Mtakatifu wa Vatican anawakilisha kanisa gani?
Ya kiroho.
Ni chairman wa kanisa
la Roma,
la Kirumi. Kwa hivyo kanisa la Kirumi ndiyo kanisa linalotumika kuwadanganya wote watu wa dini zote. Hakuna dini yoyote iliyo duniani ambaye haijatoa mafundisho kutoka kwa kanisa hili. Hiyo ndio ile kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sasa anasema ana kikobe, kanisa la Kirumi lina kikobe. Uongo wote unatolewa kwa kikobe hiki ukipelekwa kwa madhehebu na dini mbalimbali. Kwa hivyo inasapraiwa kutoka hapa. Sasa ni hapa sasa, tuachane na Waislamu kwanza, maana ni statement ndefu na ninayo kabisa. Uislamu bila sistemu hii, Uislamu hakuna. Na ninasema mchana, na ile ni msikiti iko pale, usifikiri na kurupuka. Kama ingekuwa ni usifikiri mambo ya Waislamu, utapayuka payuka tu, watakugoka kama mchana jua linawaka. Lakini wakati wanajua unasema ukweli, huo ukweli unanyamazisha wao. Ndio naona mimi naweza ongea hata kama ni wao wako hapa watupu, nitasema hivi, maana nitathibitisha, sijawawekelea. Kuna mtu anaitwa Waraka bin Nafai, alikuwa padre wa kanisa hili. Kuna mtu ambaye alikuwa mke wa Muhammad wa kwanza, anaitwa Bi Hadija, alikuwa ametoka Vatican na alienda Uarabuni kufanya biashara. Muhammad akiwa na miaka 25, yeye alikuwa na miaka 45. Akaoa Muhammad. Sasa sijui aliolewa ama ilikuwaje hapo, lakini alikuwa amemwandika Muhammad, alafu baadaye wakakuwa bibi na bwana. Lakini yote ni Vatican. Sasa sikia. Sasa vita ambaye shetani analeta katika sistemu hii ndio inafanya watu wapotee siku ya mwisho. By the way, ngoja nikwambie. Sikiliza vizuri nikupe kitu moja. Unaona hiyo dhambi yako hiyo? Maana kila mtu hapa ako na kimzigo chake.
Kabisa.
Hiyo dhambi ulio nayo wewe, mimi sijaongelea dhambi yenye uko nayo wewe. Hiyo mimi nataka nikupe njia ya kuishinda hiyo. Maana kuna njia ya kuishinda hiyo dhambi uko nayo yako. Sasa ile dhambi naongelea ni dhambi ya mfumo. Mmekubaliana nyote kumkosea Mungu. Kama lipi? Wakati wa Danieli, wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego walifanya dhambi ya ujumla. Gani? Nebukadneza alisema sanamu isimamishwe, watu wainamie. Hiyo ilikuwa ibada kinyume na Mungu, lakini ilikuwa ya ujumla, haikuwa ya dhambi ya mtu mmoja. Kwa hivyo kama wewe saa hii wewe ni muasherati, Wewe ni mzinifu, wewe ni mwizi, wewe ni muongo. Nataka nikupe njia moja tu ya wewe kushinda hiyo. Njia ya kushinda hiyo, wewe unatakikana kitu ya kwanza umwamini Yesu ni mwana wa Mungu kabisa. Ya pili, umuombe akupe roho wake. Roho wake ukipata unakuwa mtakatifu automatic. Unasikia, hatupati haki yetu, hatutaenda mbinguni kwa haki yetu, tutaenda mbinguni kwa haki ya Kristo, si yetu. Ikiwa ni sisi tutapotea wote, lakini kwa ajili ya Yesu tutaenda. Kwa hivyo hiyo kwanza tuachane nayo.